Al-Imam Ibn Kathir alipokuwa akitolea maelezo hii aya akasema, qala Ali ibn Abi Talha, amesema Ali ibn Abi Talha an Ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma annahu qala, hakika yake amesema Abdullah ibn Abbas, ama hii kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala aliposema wala taqfu ma laysa laka bihi ilm inna as-sam'a wal basara wal fuada kullu ulaika kana mas'ula, asema rahimahullah, ay la taqul, wewe usizungumze maneno ambayo huna ilmu nayo. Na akasema tena Auf kutoka kwa huyo huyo Abdullah ibn Abbas, hii kauli yake Allah, kwa maana Allah anamaanisha ay la tarmi ahadan bima laysa laka bihi ilm, usije ukamzushia mtu yoyote jambo ambalo wewe huna ilmu nalo. Ima ukataka kusema kwamba fulani amefanya kadha au amefanya kadha, la tarmi ahadan bima laysa laka bihi ilm, usimzushie na kumsingizia mtu yoyote kwa lile jambo ambalo wewe huna ilmu nalo wala huna yakini nalo. Bali akasema Muhammad ibn al-Hanafiya rahimahullahu ta'ala, yani shahadat az-zur, usiwe wewe ni mwenye kushuhudia ushahidi wa uongo na ushahidi wa batil. Bali akanukuu kauli ya Qatada rahimahullahu ta'ala Imam Ibn Kathir, la taqul ra'aytu wa lam tara, usiseme kwamba wewe mimi nimeona na hali ya kuwa hujaona. Wasami'tu wa lam tasma', wala usiseme kwamba wewe umesikia na hali ya kuwa hujasikia. Wa alimtu wa lam ta'lam. Kwa nini? Fa inna Allaha sa'iluka an dhalika kulli, kwa sababu wewe Allah subhanahu wa ta'ala atakuja kukuuliza kuhusiana na hayo yote. Ulisema kwamba wewe uliona na hali ya kuwa hukuona, kwa nini ukashuhudia katika jambo hilo? Kwa nini wewe ukatoa ushahidi wa uongo ikasababishwa mtu kufungwa au ikasababishwa mtu kadha wa kadha kupata udhalili, kupoteza heshima yake katika familia yake, katika jamii yake? Kwa nini ulifanya hivyo? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala atakuja kukuuliza wewe kuhusiana na hayo yote. Akaendelea kusema rahimahullahu ta'ala, wa madhmunu ma dhakaruhu, na dhumuni la haya ambayo wameyataja hawa aima kuhusiana na kauli yake hii, dhumuni lake anna Allah ta'ala naha anil qawli bila ilmi, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amewakataza waja wake kuzungumza jambo ambalo hawana ilmu nalo, bal bidhanni alladhi huwa at-tawahhum wal khayal, bali Allah amekataza kabisa mtu kuzungumza kwa sababu ya dhana, dhana ambayo inakuwa inajengewa katika mashaka na fikra zilizokuwa mbovu.